Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, leo mkeka wa mama umetoka mapema tofauti na siku nyingine, ambapo mkurugenzi wa kurugenzi ya mawasiliano Ikulu Zuhura Yunus ameutoa mkeka mapema kama ambavyo mama Rais Samia ameshawahi kuzungumza hivi karibuni kwamba Zuhura Yunus anatoa mkeka usiku wa manane, na hivyo ni taarifa ambayo tunasema ni habari njema kwa majina ya Ulanga ama familia ya akina Ulanga kuteuliwa kwa balozi, lakini pia kutenguliwa kuwa mkurugenzi kwa tarehe 24, lakini tarehe 25 kurejeshwa katika kiti hicho hicho cha ukurugenzi, na pia aliyekuwa mkurugenzi wa TANESCO kutenguliwa kuwa mkurugenzi wa TANESCO na kupewa ukurugenzi wa shirika la Posta tarehe 24, lakini tarehe 25 anaondolewa tena katika nafasi ya ukurugenzi. Basi hiyo ndio taarifa kwa siku hii ya leo. Nikusii uendelee kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kufuatia taarifa hii. Upo nami mpashanaji wako Uncle Tompanji. Nikusii karibu tuwe sote ili uweze kupata yale yaliyojiri kutokea pale Ikulu. Karibu sana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi leo kama ifuatavyo. Amemteua Bwana John Ulanga kuwa balozi. Bwana Ulanga ni mkurugenzi wa mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF. Aidha, amevunja bodi ya wakala wa nishati vijijini REA na amemteua Balozi Meja Jenerali mstaafu Jacob Gideon Kingu kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya wakala wa nishati vijijini REA. Rais Dr. Samia amemteua Bwana Maharage Chande kuwa Postmaster Mkuu Shirika la Posta Tanzania. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Chande aliteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Bwana Chande alikuwa mkurugenzi wa shirika la umeme TANESCO Tanzania, lakini kwa taarifa ya kutoka Ikulu jana alitolewa katika nafasi hiyo ya mkurugenzi wa TANESCO na kuhamishiwa kuwa mkurugenzi wa shirika la mawasiliano Tanzania TTCL. Lakini taarifa ambayo tumeipata muda huu iliyotolewa na mkurugenzi wa kurugenzi ya mawasiliano Ikulu Zuhura Yunus kwamba Mheshimiwa Rais amemteua tena Bwana Chande kuwa Postmaster mkuu wa shirika la Posta Tanzania. Bwana Chande anachukua nafasi ya Bwana Macris Daniel Mbodo ambaye atapangiwa kazi nyingine. Aidha, Rais Dr. Samia amesema Mhandisi Peter Ulanga Ataendelea kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la mawasiliano Tanzania TTCL. Bwana Ulanga katika taarifa ya Ikulu iliyotolewa jana na Zuhura Yunus ilisema kwamba rais amempangia ama amemteua Bwana Chande kuwa mkurugenzi wa mkuu wa shirika la mawasiliano Tanzania TTCL, na kwamba Bwana Ulanga ambaye ndiye alikuwa mkurugenzi mkuu wa shirika hilo angepangiwa kazi nyingine. Lakini kwa taarifa ya leo tarehe 25 iliyotolewa na Zuhura Yunus ni kwamba Peter Ulanga, mhandisi Peter Ulanga ataendelea na nafasi yake ya ukurugenzi mkuu wa shirika la mawasiliano Tanzania. Ni taarifa au habari njema iliyoje! Unatenguliwa alafu unaambiwa tena, unateuliwa tena, unarejea katika kiti chako kile kile ulichotenguliwa. Kwa hiyo kwa kweli ni bahati iliyoje. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kufuatia taarifa hii ambayo unaisikia muda huu ya mkeka wa mama ambayo mkeka huu umetolewa leo mapema. Taarifa ya mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu inasema kwamba uteuzi huu unaanza mara moja na balozi mteule Bwana Ulanga ataapishwa tarehe 26 Septemba 2023 Ikulu Dar es Salaam. Taarifa hii imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media, kumbuka ulikuwa nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako, kukuletea taarifa hii kutoka Ikulu Dar es Salaam. Nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante na kwaheri.